Yes, ukisikia kivumbi basi hiki ni kivumbi kweli. Ukisikia kivumbi basi hiki ndio kivumbi haswa. Bwana, usilolijua ni kwamba Tanzania yatoswa waamuzi AFCON 2023. Huko Cairo, shirikisho la mpira wa miguu Afrika CAF limetangaza majina 68 ya waamuzi watakaosimamia michezo ya michuano ya mataifa ya Afrika itakayofanyika mwakani nchini Ivory Coast. Hii ni kamera ya mwandishi ambayo tunakumulikia taarifa mbalimbali za kimichezo. Kama bado hujabonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe, hakikisha unafanya hivyo ili usiwe unapitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka hapa kamera ya mwandishi. Anayezisogeza na kuzifikisha hapa kiganjani mwako si mwingine ni mimi Alex Mavindi, ili usiwe unapitwa na taarifa zote za kimichezo. Ama kama ulikuwa unapitapita na kukutana nasi, sisi ndio wale kamera ya mwandishi ambao tunamulika taarifa mbalimbali za kimichezo hadi zile za ndani, taarifa ambazo huwezi kuzipata kirahisi rahisi, lakini kupitia kamera ya mwandishi tunakwenda kuzimulika zote na kuzifikisha hapo kiganjani mwako. Ili usiwe unapitwa na taarifa zetu, bonyeza sasa maneno yaliyoandikwa subscribe. Na leo bila kupoteza muda tumekusogezea habari ambayo inahusu masuala mazima ya michezo kunako huko nchini Cairo. Cairo bwana, kuna taarifa ambayo imeweza kufanya kidogo kuleta sintofahamu, nasi tukaona sio vizuri tukaacha kuweza kusogezea taarifa hii, na taarifa hii imeweza kuleta sintofahamu nchini Tanzania ambapo waamuzi bwana wametoswa design kama hakuna ambaye amesajiliwa. Sasa nisikunyime uhondo mzima, bonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe. Nami bila kupoteza muda na kusogezea taarifa hii kwa kukuambia kwamba huko Cairo, shirikisho la mpira wa miguu Afrika yani CAF limetangaza majina 68 ya waamuzi watakaosimamia mchezo ama michezo ya michuano ya mataifa ya Afrika itakayofanyika mwakani nchini Ivory Coast. Katika waamuzi hao 68 waliotangazwa, 26 ni waamuzi wa kati, 30 ni waamuzi wasaidizi, wakati waamuzi 12 ni wa VAR, yani Video Assistance Referee. Sasa kwenye orodha hiyo hakuna jina la mwamuzi kutoka 255, yani nchini Tanzania, huku majirani zetu Kenya wakifanikiwa kupeleka waamuzi katika michuano hiyo mikubwa Afrika. Mwamuzi Salima Mukansanga kutoka Rwanda, ambaye kwa siku za hivi karibuni amejitambulisha katika ulimwengu wa kandanda kutokana na uhodari wake wa kuzimudu vyema sheria za mpira wa miguu, amepenya tena katika michuano mingine mikubwa baada ya kutamba katika kombe la dunia mwaka 2022 nchini Qatar. Ikumbukwe michuano ya AFCON inatarajiwa kuanza Januari 13 hadi Februari 11, 2024 nchini Ivory Coast, na Tanzania ni miongoni mwa mataifa 24 yatakayoshiriki mitanange hiyo nchini Ivory Coast. Hii ni kamera mwandishi ambayo tukaona isiwe kesi, isiwe shida, tukusogezee habari hii kuweza kufahamisha kama walikuficha hapa, tumekufungulia na kuweza kuhakikishia kwamba tumekuletea taarifa hii ya kwamba Tanzania bwana, hakuna aliyechaguliwa katika waamuzi, hakuna mwamuzi ambaye amefua dafu na kuweza kwenda kushiriki katika ama ambaye atashiriki katika michuano ya CAF. Sababu ni zipi? Sababu ni kwa nini? Hakikisha kwamba unabonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe ili kila zinapotokea basi sisi tunazisogeza hapo kiganjani mwako, yani katika smartphone yako, katika kompyuta yako na kifaa chochote kile ambacho unatutizama sisi kamera ya mwandishi. Hadi kufikia hapa mimi sina la ziada. Langu jina ni Alex Mavindi. Jukumu langu mimi ni moja tu, kuhakikisha kwamba ninazunguka huko na kule na kuweza kuzifikisha taarifa za kimichezo kiganjani mwako. Bonyeza hayo maneno yaliyoandikwa subscribe ili usiwe unapitwa na taarifa zetu. Hadi kufikia hapa sina la ziada. Endelea kufuatilia kamera ya mwandishi kwa taarifa kede kede za kimichezo. Asante na kwaheri.